Mali yetu.
Mali gani?
Ardhi.
Ardhi ya
Baba yangu alinunua mahakamani.
Labda hii itakuwa ni moja ya klipu za mwisho kati ya nyingi za siri atakazoonyeshwa mbele ya Mungu. Labda hata hatofika huku, ataishia kwenye hotuba yake kali dhidi ya Zanzibar akiongelea muungano. Marehemu hasemwi kwa ubaya, ndo komenti nitakazopewa baada ya kusikilizwa. Swali langu litakuwa ni mimi ndiye niliyemsema au maisha yake ndio yanamsemea hapa? Elimu sio jambo kubwa kuliko maarifa. Kuna wapumbavu wengi wenye vyeo vya uprofesa, hakuna la kutungwa. Mheshimiwa alikuwa Islamofobia, hakuwa na ladha nzuri na dini hii. Mzee uongozi uliondoka na nuru ya macho yake, alishindwa kutofautisha nguo, akajivisha kiburi. Uchu wa madaraka akawa ndugu yake wa karibu, kiasi hakuna aliyeweza kumshauri lolote juu ya cheo. Asante sana kwa darasa lako mzee wangu.
Haya, asante, asante sana.
Yes, to see the president. Namuona rais. Nitamuona rais Lukuvi.
Haya, sasa nenda kamwone.
Mimi nitamuona rais. Siwezi kudhulumia mtoto wa mwasisi.
Haya.
Baba yangu alifanya kazi kubwa nchini.
Nenda kamwone.
Siwezi kudhulumia mali ya babangu.
Nenda. Nenda. Hebu mtoeni huyu, acheni, acha ujinga hapa. Toka hapa.
Mimi natoka lakini nasikumbuka damu ya baba yangu ilihangaika kuisaidia
Toka. Toka.
We nani?
nchi.